Ninalo neno zuri natamani nikushirikishe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamepumzika na Yesu alikuwa katika mlima wa Mizeituni. Wanafunzi wake wakamwendea. Biblia inasema wakamwendea kwa faragha, wakamwendea kwa siri kumuuliza, tuambie ni dalili gani za mwisho wa dunia? Dunia hii unayoiona ina mwisho. Hata kama kuna vitu vizuri bado vina mwisho. Habari hizo walizokwenda kumuuliza Yesu zinahusu kunyakuliwa kwa kanisa duniani, zinahusu kunyakuliwa kwa wateule. Iko siku inakuja, watu wote waliookoka, watu wote waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo watachukuliwa duniani na kupelekwa mbinguni. Biblia inasema Yesu akawaambia, mtu yoyote asije akawadanganya. Ni kweli watu wengi wamedanganywa, uongo unaenea dunia nzima. Yesu akasema kwa sababu watatokea makristo wengi wa uongo. Ni kweli nyakati za sasa wako makristo wengi wa uongo. Ukienda Mwanza kuna mtu mmoja simtamki, amekuwa akijiita anajifananisha na Yesu, na hata kwenye wimbo ule waliko lango moja wazi, lango hilo ni Yesu. Washirika wake wote ametoa neno Yesu, ameweka jina la kwake. Kwa hiyo ana watu wengi wanaomfuata na kusikiliza uongo alionao. Anasema yeye na Kristo wana level moja. Sikiliza nikwambie, hizi ni siku mbaya, hizi ni siku za hatari, hizi ni siku za mwisho. Kama usipogundua mtu wa Tabora, iko siku utaachwa kwenye mataa. Biblia inasema watatokea makristo wa uongo, nao watawadanganya wengi. Ukienda nchi ya Kongo, kuna bwana mmoja anajiita Roho Mtakatifu na ana washirika wengi, tena akina mama. Watu wanakimbia wanakwenda kumsikiliza, wasijue Yesu ni mmoja, ni huyo tu ambaye alikufa msalabani na akafufuka na akapaa kwenda mbinguni, yu hai na ndiye atakayekuja kuchukua wateule wake duniani. Biblia imesema manabii wengi wa uongo wataongezeka, nao watawadanganya wengi. Leo kila kona kuna manabii, mabibi kizee manabii, vijana manabii, machangudoa manabii. Yani kuna mrundikano wa manabii wengi wametokea duniani. Zambia kuna mtu mmoja analisha watu nyasi, ni nabii huyo. Biblia inasema manabii wengi wa uongo watatokea. Utaona jinsi ambavyo manabii wanauza maji ya upako. Ehe, ndio uponyaji. Maji ananunua 500, yeye anauza shilingi 5,000. Watu wanaliwa fedha. Ndivyo ilivyo. Unabii unasema manabii wengi feki watatokea, nao watawadanganya wengi. Nimekuletea neno hili ili siku akija manabii hao ukumbuke mtumishi wa Mungu alihubiri kweli ya Bwana. Wako manabii wanapaka watu mafuta, wako manabii wa uongo wa vitambaa vya upako. Hali ni mbaya. Biblia imesema mnapoyaona hayo tambueni mwana wa Adamu yu karibu. Wanadamu wengi watadanganywa, na leo watu wengi wanadanganywa. Ikihubiriwa injili ya kweli kama namna hii, watu wanadharau, wanaona neno gani hili? Lakini wakija wale jamaa wa uongo, ehe, watakwambia kusafisha nyota, njoo tukuombee, usafishe nyota yako kwa 10,000. Watu wanatoa fedha, watu wanaliwa fedha, maisha yanazidi kuwa mabaya, nyota zinazidi kuchakaa. Jioni ya leo nyota yako haiwezi kusafishwa kwa manabii. Nyota ukiokoka maisha yako yanakuwa sawa. Haihitaji kusafisha nyota, haihitaji sabuni za upako, haihitaji sadaka za ukombozi. Ukombozi ulifanyika kwa sadaka moja tu, sadaka ya damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari. Hii ndiyo injili ya kweli Bwana. Usije ukadanganywa na sadaka za ukombozi. Ukombozi ni Yesu Kristo peke yake, wala usije ukadanganywa. Biblia imeniambia.
Watu wanakimbia wakiona sehemu fulani kuna kitu fulani, wanakimbia, wanayaacha makanisa yao, wanaenda kupokea upako. Wengine ni wanatamani kupata mimba muda mrefu hawajapata, wanaenda kupokea upako, halafu wanakuja wanazaa nyoka, wanakuja wanazaa panya. Mambo ya kutisha. Sikiliza, tulia sawa sawa, usikimbie kushoto wala kulia. Yesu yuko mahali hapa, mtenda miujiza yuko mahali hapa, iko neema mahali hapa, maisha yako yatafunguka. Wewe tulia, hata kama ulikanyaga uchawi utakuachia, kwa sababu Yesu Kristo ni yeye anayefanya mwenyewe, na Biblia imesema tumepewa bure na tunatoa bure. Hakuna maombezi ya pesa, hatukuleta maji mahali hapa. Yako maji yaliyo hai yanayoshuka kutoka mbinguni, hayo ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Ukimpokea hatakusemesha.